Matendo ya Mitume
The book of Acts
mlango wa 9 36 mpaka 41.
9, 36 to 41.
Na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorcas, yaani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata walipokwisha kumwosha, wakamweka orofani. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia kwamba Petro yuko huko, akatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu orofani, wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumnyoshea na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao. Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti akaomba. Kisha akaelekea yule maiti akanena, Tabitha, ondoka. Naye akafumbua macho yake, na alipomwona Petro akajiinua akaketi. Akampa mkono akamwinua. Hata kisha kuwaita wale watakatifu na wajane, akamweka mbele yao hali yu hai.
Soma.
Now there was at Joppa a certain disciple named Tabitha, which by interpretation is called Dorcas. This woman was full of good works and almsdeeds which she did. And it came to pass in those days that she was sick and died, whom when they had washed, they laid her in an upper chamber. And forasmuch as Lydda was nigh to Joppa, and the disciples had heard that Peter was there, they sent unto him two men, desiring him that he will not delay to come to them. Then Peter arose and went with them. When he was come, they brought him unto the upper chamber, and all the widows stood by him weeping, and showing the cost of garments which Dorcas made while she was with them. But Peter put them all forth and kneeled down and prayed, and turning him to the body said, Tabitha, arise. And she opened her eyes, and when she saw Peter, she sat up.
Yule Dorcas
Dorcas,
kitu kilichofanya alipokufa tu
what happened? When she died,
walimuosha kweli, kisha wakampeleka orofani,
they washed her truly. Again, they took her to the chamber
kwa sababu mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, na wamesikia Petro yuko huko.
because the leader was very close to Joppa. And they heard Peter was there.
Wakataka huyo mtume
They wanted the apostle to come.
aje amwone mtu mashuhuri kama huyu, mtu wa maana kama huyu, na ameondoka.
To come and see one supreme person like this, a very important person like this one here. And she has passed away.
Kazi zile alizokuwa wanamuonyesha Petro hakuzifanya kwa ushirikiano,
The work they were showing Peter, she never did with the fellowship and contributions.
kwa michango. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ilikuwa na kwa kujitoa kwake
She devoted herself, doing the work spontaneously, doing the work with love.
kufanya hiyo kazi kwa hiari, kufanya hiyo kazi kwa kupenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kupenda kwake yeye mwenyewe,
With love herself.
si kwamba alikusanya wamama wenzake akawaambia haya tufanyeni hii kazi.
She never gathered her fellow women and told them, now let's do this work. No.
Moyo wake
Wholeheartedly, herself in her heart, open before God.
ulifunguka mbele za Mungu, akapenda Mungu kwa moyo wake wote,
She loved God wholeheartedly.
akawa anapamba kanisa tu, anapamba kanisa tu, anapamba kanisa tu.
She used to beautify the church and beautifying the church and beautifying the church.
Wakataka kweli amekufa, lakini mtume na
Truly she died, but let the apostle come.
aje amuone.
Let him come and see her.
Basi alipofika Petro, walimpandisha kule orofani pamoja naye,
So when Peter came, they took him up on the chamber together with him
huku wanamuonyesha kazi alizozifanya na huku wanalia.
and showing him the works she did and weeping that time.
Basi hata huyo mtume akasikia huruma imeingia,
So the apostle himself felt the sympathy coming unto him.
akasema kumbe huyo mtu anapendwa na watu na ni lazima Mungu anampenda tu.
He said, truly this person is loved by people, and God must be loving her too.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Machozi haya walionayo, huu ni upendo wa Mungu huu.
All the tears they have, this is the love of God here.
Akawaambia tokeni nje.
He told them, get outside.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi akapiga magoti akaomba, kisha akasimama, akaweka uso wake kwa uso wa Dorcas,
So he knelt down and prayed. Again he stood up and set his face to Dorcas and called her
akamuita, Akamwambia amka.
and told her, wake up.
Dorcas akafungua macho, na alipomwona Petro akajiinua akaketi, naye akampa mkono akamuinua.
Dorcas opened her eyes, and when she saw Peter, she raised herself and sat down and shook his hand and raised her.
Hata alipoita wale wajane na watakatifu, akamweka mbele yao akiwa hai, wakafurahi pamoja naye tena.
When he called the widows and the holy, he set her before them. And they were so much happy. They were so much happy with her.
Si kwamba yule mwanamke alifufuliwa asife tena.
It doesn't mean that woman was resurrected no longer to die anymore.
Hapana.
No.
Watu wajue hukufanya kazi kwa kujitoa, kumbe hata kama imekufa mahali fulani unafufuka.
People to know, you didn't do something giving yourself. Wherever you're dead, you are resurrected.
Ni kazi zako zilikufa kwa hiari yako, utafufuka.
Is it your works that died? Willingly, you'll resurrect.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yale matendo yako yale yatakurudisha kuwa hai tena.
Your deeds, they'll restore you back to life.
Utaona Mungu anatembea na wewe, utaona anarahisisha kila kitu kazi yako,
You'll see God working with you. You'll see He's making easy on your side because your deeds are testifying to you.
kwa sababu matendo yako yanakushuhudia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si kwamba alifufuliwa asije akafa tena.
It doesn't mean she was resurrected, no longer to die anymore. No.
Watu wajue kumbe kutumikia Mungu kwa hiari, kwa kupenda kunafufua.
People to know. So serving God willingly, with love, resurrects.
Hata kama kazi zako zimeganda, zimegandamana, zimekufa, kwa matendo yako sasa utafufuka.
Even if your works are frozen, are dead, by your deeds, you shall resurrect.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kazi zako zitaamka tena.
Your works will rise up again.
Kazi zako zitaamka tena.
Your works will rise up again.
Kazi zako zitaamka tena.
Your works will establish again.
Mungu atakufufua.
God will resurrect you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kila kitu kilicho chako kitakuwa hai.
Everything that belongs to you will be alive.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kitakuwa hai.
Will be alive.
Chochote kilicho chako
Everything that belongs to you
kitabarikiwa.
shall be blessed.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu yale matendo ya hiari, kupenda kwa hiari, si kwa kulazimika.
Because of the deeds you do willingly, loving willingly, not being forced.
Dorcas alipenda kanisa la Mungu,
Dorcas loved the church of God
akalirembesha kwa hiari yake mwenyewe, akitumia nguvu zake.
and beautified the church willingly herself, using her own energy.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akampendeza Mungu sana.
And pleased God so much.
Ile neno likamfanya akafufuliwa.
That matter made her to be resurrected.
Hakufufuliwa makusudi asife tena.
She was not resurrected purposely, not to die anymore. No.
Watu wajue kumbe utumishi wa hiari
People to know. So the servitude willingly resurrects.
unafufua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata kama umetatizika mahali, utaona matatizo yale yanatoka hapo.
Even if you're complicated anywhere, you see the complications go away.
Umekwama mahali, utaona matatizo yale yanaondoka.
You are stuck somewhere, you see the complications going away.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu Mungu anaangalia yale matendo ya mtu.
Because God is looking at your works.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Matendo ya mtu ndiyo Mungu anayaangalia.
Somebody's works. That's what God is considering.
Matendo ya mtu ndiyo Mungu anayaangalia.
Somebody's works is what God is beholding.